TV tumekufikia.
Tanzania, langu jina naitwa Salkan na hii ni Fabi TV. Nipo pande za Keko ya Magurumbasi, nipo kwenye mitaa ya watu wastaarabu ile kinoma noma. So kuna kupuliza ili wake, alafu kuna kupuliza ili zime, alafu kuna kupuliza ili upoe. Utajua wewe hiyo unapuliza unatumia kwenye wakati gani. Eh bwana, njoo mwanangu. Oya, kama kawa.
Kama kawa vipi?
Unyama ni mwingi.
Shwari kabisa.
Eh bwana, kwa mfano, hii ni kwa mfano, au sio? Haya. Kwa mfano ikatokea wamesema wenye 200,000, yaani mbingu au Mungu ametoa fursa, wenye 200,000 wote peponi, utatoboa? Yaani kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi ndugu yangu hiyo hela sina kwanza. Yaani ningekuwa nayo
Ina maana utoboi, huyu mama atoboi.
nisingetoboa, sio kirahisi yani unajua kwa sababu sina hela hapa. Kama ipo fresh tuondoke.
Sawa, sasa mimi hapa niko na challenge moja hivi. Mimi nilikuwa naomba unitajie mpenzi wako anaitwa nani ili uko alipo ajisikie na yeye mtu mbele za watu.
Mimi mpenzi wangu bwana anaitwa Pesa. Anaitwa nani?
Pesa.
Pesa. Yaani mimi nikimuona pesa, yaani nikiona pesa huyo ndo mpenzi wangu. Yaani popote ulipo pesa, wewe mimi ndo nakupenda. Umeona?
Kwa hiyo demu wako umemsaliti mwanangu.
Ah, sasa hapo sio kumsaliti. Unajua demu wangu mimi ni pesa kwa mantiki gani ndugu yangu? Yaani pesa, ukiwa na pesa unaweza kufanya jambo lolote lile, unaelewa?
Sawa sawa, mimi sitaki habari za pesa. Kwa mfano mimi, bwana, mimi shemeji yenu anaitwa Irene Uwoya, nadhani kila mtu anamjua Irene Uwoya ambaye alishawahi kutokea na Dogo Janja. Sasa basi na wewe tuambie bwana, shemeji yenu Zena Mwajuma fulani. Mbona simple? Yaani kama sio malaya simple, lakini kama ni malaya haiwezi kuwa simple hivyo. Kama wako wengi.
Ngoja kwanza nikae vizuri. Ngoja niwafikirie kwanza.
Wako wengi.
Shemeji yenu, so wengi. Yaani shemeji yenu mimi nabaki pale pale, shemeji yenu pesa.
Bwana sikiliza, kama wewe ni mwanamke una date na hiki chuma.
Sawa.
Bwana, kama una date na huyu jamaa, basi jua kabisa una date. Au basi bwana, mengine hayanihusu.
Fabi TV tumekufikia.